Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, ujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa Mkwakwani Stadium ambako mchezo wa fainali kati ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikimkutanisha Simba Sport Club unachezwa majira haya saa 1 kamili za usiku. Ni mchezo wa Ngao ya Jamii ambako Simba na Yanga kwa mara ya kwanza zinakutana hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani Stadium. Nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi mara baada ya dakika 90? Basi moja kwa moja tutaweza kupata majibu ya ile swala ambalo tumeweza kujiuliza. Na ukitazama atmosphere ya uwanja, wengi wameweza kujitokeza kuweza kushuhudia mchezo huu ambao pasipo na shaka ni mchezo ambao wengi wa Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania leo hii wanafuatilia mchezo huu ambao unakuwa mbashara majira haya saa 1 kamili za usiku, na vikosi vya timu zote mbili vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupulizwa kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya kujua mbivu na mbichi, lakini pia nani mbabe, nani ameweza kutoka vichwa chini, nani ameweza kuibuka na ushindi na kuweza kunyanyua kwapa kwa kuweza kutua Ngao ya Jamii ya mwaka 2023 24. Basi mara baada ya dakika 90 ndiko ambako tutaenda kupata majibu yale maswali ambayo tunajiuliza, na kwa haraka haraka ni kutajie historia ya timu hizi mbili ambapo huwa zikikutana katika michezo ya head to head katika mechi za Ngao ya Jamii. Simba na Yanga ameweza kukutana mara tano na huu utakuwa ni mchezo wa mara sita, Yanga akishinda mara mbili na huku Simba akishinda mara moja, huku michezo miwili wakiweza kushinda au kufika katika hatua ya penalty. Mchezo mmoja Simba aliweza kushinda kwa kupiga penalty 5-4 na Yanga Afrika akaweza kushinda kwa kuweza kupiga penalty 3-1. Na moja kwa moja ni kutajia vikosi vya timu zote mbili, na tukianza na kikosi cha kocha Robertinho, kikosi cha Simba Sport Club nambari 1 ni Al Salam goalkeeper ambaye ameweza kupewa kipaumbele kuna kikosi hiki cha Simba Sport Club katika siku za hivi karibuni. Nambari 2 Shomari Kapombe, tunajua uwezo wa Shomari Kapombe, lakini pia tunajua Simba Sport Club na Shomari Kapombe nini huwa kikifanya katika michuano ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nambari 3 akicheza Mohamed Hussein, nambari 4 akicheza Kennedy Juma, nambari 5 akicheza Che Malone, wengi hupenda kumwita ukuta wa Yeriko. Nambari 6 akicheza Sadio Kanouté Putin, nambari 7 akicheza Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin kiungo punda akicheza nambari 8, nambari 9 akicheza John Raphael Bocco ambaye ni captain wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba katika siku hii ya leo. Nambari 10 akicheza Saido Ntibazonkiza, huku 11 akiweza kumaliza Luis Jose Miquissone, kipenzi cha wanasimba. Na ukiangalia katika upande wa substitution namwona golikipa nambari 3 wa kikosi hiki Hussein Aber Israel Patrick Mwenda yupo, Hussein Kazi, Fabrice Ngoma, pasipo kumsahau Kram Onana, lakini pia yupo Moses Phiri Generali, pasipo kumsahau Kibu Dennis ikianzia benchi katika mchezo huo leo na Jean Baleke. Hichi ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho leo hii kinaweza kuanza katika mchezo wa kwanza, mchezo wa Ngao ya Jamii katika fainali hii ya michuano ya kombe la Ngao ya Jamii ambao ipo katika uwanja Mkwakwani Tanga. Na upande wa kikosi cha Gamondi kwa mara ya kwanza akiweza kushuhudia dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, kikosi chake nambari 1 ameweza kusimama golikipa ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya kikosi hiki cha Yanga Afrika inakuwa salama ni Diarra, nambari 2 akicheza Yao, nambari 3 akicheza Lomalisa, nambari 4 akicheza Mwamnyeto ambaye ni captain wa kikosi cha Yanga Afrika, nambari 5 akicheza Baka Aucho, akicheza 6 Maxi akicheza nambari 7, nambari 8 akicheza Mudathir Yahya, nambari 9 akicheza Mzize, nambari 10 akicheza Msonda, nambari 11 akicheza Moloko ambaye ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika ambao ndio mara yao ya kwanza kuweza kucheza hii dabi ya Kariakoo. Yumo Yao, lakini pia yumo Maxi, pasipo kumsahau baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuanzia benchi. Na katika upande wa substitution namuona ametacha golikipa nambari 2 wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia yupo Hibabaje, yupo Dickson Job, Gift Mauya, lakini pia yupo Mhinda, yupo Shwaboy, yupo.
Pacome Azizi, Stefano Ki, pasipo kumsahau huyu Honkoni Hafiz ambaye naye yupo katika benchi la ufundi. Ni vikosi vya timu zote mbili, nazungumzia Simba na Yanga. Mara baada ya dakika 90 ndipo ambapo tutaenda kujua nani ambaye ameweza kuibuka na ushindi kunako mchezo huu wa leo, mchezo wenye tension kubwa, mchezo ambao unaenda kuamua nani ambaye anaanza kuanza msimu vizuri, nani ambaye anaenda kuanza msimu akiwa ameweza kupoteza kwa mara ya kwanza. Simba na Yanga zikiweza kukutana katika uwanja huu wa Mkwakwani. Yanga Sport Club katika michuano hii ya Ngao ya Jamii akishinda mara mbili, huku Simba akishinda mara moja na akaweza kwenda katika hatua za penati mara mbili, Simba akishinda mara moja na Yanga Afrika akishinda mara mbili. Na leo ni mchezo wa sita, nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi? Basi moja kwa moja pasipo na shaka tutaenda kujua nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi. Mchezo wa kwanza uliweza kucheza 2001, 2010, mchezo wa pili 2011 Simba na Yanga zikakutana katika hatua ya fainali, zikaweza Yanga akaweza kuibuka akaweza kupigwa goli 2-0, na 2017 wakaweza kutoshana kwa 0-0 mpaka kipindi cha penati, Simba Sport Club akaweza kushinda penati 5-4, na mwaka 2021 Yanga akaweza kushinda goli 1-0. Mwaka 2023 nani ambaye anaweza kuibuka na ushindi? Basi hapa hapa kupitia channel hii tutaenda kukupa update zote ambazo zinaenda kujiri kunako uwanja huu wa Mkwakwani. Cha kufanya ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata kila tukio ambalo linajiri hapa kunako uwanja Mkwakwani. Simba na Yanga zikikutana kwa mara ya sita katika hatua hii ya fainali ya michuano ya Ngao ya Jamii, nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi? Ukiangalia nje na ndani ya uwanja kuna tambo kubwa, kila shabiki lakini pia kila mwanachama na shabiki wa hizi timu anatamba kwamba wao wana vikosi vipana, lakini pia kumbukumbu ya mara ya mwisho Simba na Yanga ziliweza kucheza katika mchezo wa ligi kuu hapo katika msimu uliopita, Kibu Dennis akiweza kuiandikia Simba goli ambalo liliweza kufungwa pale kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba akiweza kushinda goli 2-0. Leo hii nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi? Yanga Afrika au Simba Sport Club ndiye mtu ambaye ataenda kuibuka na ushindi katika mchezo huo leo, mchezo ambao mashabiki lakini pia wadau wa soka mbalimbali kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania wanautazama kwa jicho la pili. Ukiangalia watu wengi ambao wameweza kuipa nafasi kubwa kikosi cha Yanga Afrika, hasa ukizingatia wana pengo moja ambalo mchezaji huyu ni Fiston Kalala Mayele ambaye muda wote amekuwa na wakati mzuri wa kuweza kuifungia lakini pia kuipachika mabao kunako lango la Simba. Leo hii hamna Fiston Mayele, yupo Kennedy Musonda ambaye ameweza kuchukua nafasi ambayo alikuwa akiicheza Fiston Kalala Mayele. Mara baada ya dakika 90 tutakuja hapa kuzungumza nani ambaye ameweza kutoka kichwa chini, nani ambaye ameweza kuinua kwapa kuashiria kwamba ameweza kufungua draw yake au msimu wake kwa kuweza kutua kombe la kwanza la Ngao ya Jamii mwaka 2023-24. Tupate matangazo kutoka studio, tukirejea tutaendelea kuweza kukupa na kuendeleza simulizi sauti ya mtanange huu wa moja kwa moja kutokea hapa Mkwakwani Stadium, Simba akicheza na Yanga Afrika katika hatua ya fainali ya michuano hii ya Ngao ya Jamii mwaka 2023-24. Kwenu studio, tutarejea kuweza kukupa na kuendelea na matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa Mkwakwani Stadium, Simba akicheza na Dar es Salaam Yanga Afrika majira haya ya saa 1 za usiku.